Klabu ya Yanga imeshajipanga kwa ajili ya kwenda kuwalipua TP Mazembe siku ya kesho pale kwa Mkapa majira ya saa 10 jioni. Itakuwa inapigwa game ya kombe au vipi bana la klabu bingwa barani Afrika kuwania kwenda robo finali, wakati Yanga wakiwa wameshacheza michezo mitatu na wana pointi 1. Sasa wanasema tuko tayari na mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe, ambapo TP Mazembe anatua uwanja wa Mkapa. Ukiangalia wachezaji hapo wana energy ya kutosha wakiwa mazoezini au vipi bwana? Namuona hapa Azizi Ki, Max Nzengeli, namuona pia Duke Abuya au vipi, namuona beki mstaarabu Dickson Job hapa au vipi, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, lakini pia Musonda Kennedy au sio? Boka huyo hapo kama kawa, lakini pia Faridi Musa, namuona Azizi Ki hapa tena, namuona na Khalid Aucho. So kikosi kama hicho kiko mazoezini na kimejipanga, kina energy ya kutosha. Na Yanga wameandika tuko tayari na mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo, Yanga wao wanasema wako fresh, wameshajipanga kwa ajili ya kwenda kulipua mabomu ya magoli pale kwa Mkapa siku ya kesho au vipi bwana, game ambayo itapigwa na majira fulani vya saa 10 jioni. Wanasema all the best my team, Mungu ni mwema tutashinda. Wanasema wameisha. Wanasema kesho Yanga anashinda 3-0 na Aziz Ki atafunga. Okay. Kesho tunaruka nanyi TP Mazembe. Wanasema Mungu awaamushe salama wachezaji wote, mkatupe raha siku ya kesho, amen. Wanasema game ya kesho ni mi nampa Mzize. Wanasema ushindi kesho ndio furaha yetu. Wanasema angalia energy ya Azizi Ki, huyo ndio Azizi tunayemtaka. Angalia Lubega alofunga Pacome, anaitaka mechi. Angalia Dochi analotaka kulipiga Musonda, anaweza kuchimbua uwanja au sio bwana? Cheki pasi anayoiweka Faridi Musa au vipi, pasi fulani ili hapa la upendo Maliki Sha au sio bwana? Wanasema tuko tayari, mechi ya kihistoria hii. Wanasema mbona TP Mazembe wamelike hizi picha au sio bwana? Wanasema wenye pips wote wanaanza kwa maana ya Aziz Ki hapo ana pips, Khalid Aucho kama kawa pia na pips, kuna Boka huyu hapa na pips, umeelewa vizuri, kuna Pacome, kuna Mzize, kuna DBB au vipi bwana, Dickson Job. Wanasema kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Wanasema let's go my boys. Wanasema kesho tunaomba anze Aucho na Abuya. Mudathiri toke kwenye mechi za Taifa Stars amekuwa na wakati mgumu anapopewa nafasi, anapoteza mipira kiuzembe, sio yule anayepokonya na kutoa pasi, bali amekuwa wa kupewa pasi na kupoteza mpira kwa kudribble mpira kwa muda mwingi. Mpira akipewa kutoa inakuwa ngumu kwake, na huwa mara nyingi pasi zake zinakuwa hatari kwa Yanga. Maana kila pasi anampa adui. Mudathiri kesho ikiwapendeza aanze nje na Abuya aambiwe kuwa yeye ni kiungo wa kuwatafutia washambuliaji, asiwe anaforce kupiga wakati anaona kuna wenzio wapo kwenye nafasi nzuri. Hilo niombe kuwasilisha. Huyu anasema kikubwa kesho wananchi tujitokeze kwa wingi kuipa support timu yetu. Huyu anasema mbona kama walovaa vikoti hao ndio wanaanza kesho au vipi bwana? Huyu anasema nimenunua tiketi online hela wamerudisha, sasa kesho uwanjani nitapata tiketi. Okay. Wanasema Max, wanasema all the best champs, my players are with you, let's go. Huyu anasema picha za kibingwa. Huyu anasema Wakongo tunaamini kesho tunashinda. Huyu anasema ngoja tuone hiyo kesho. Anasema touch release attack kesho hiyo. Huyu anasema huyo Boka kesho aanze. Huyu anasema kesho ni kugusa. Kesho ni gusa achia. Tuage mashindano au vipi bwana? Anasema Yanga hiyo. Huyu anasema walovaa. Okay. Sawa, huyu anasema mdogo wangu wa mia Yanga utakufa na stress. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli. Huyu akaweka comment ndefu, anasema tafadhali kocha, kesho mechi tunaitaka sana, asianze Mudathiri, kwani huwa anakuwa na double touch nyingi zisizo za maana. Abuya naomba aanze. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Yanga amekiandika? Na hapa ni tizi lao, wako full mkoko siku ya kesho, wamejipanga kwa ajili ya kwenda kulipua. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.